Kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imesema umefika wakati mwafaka sasa wa Bunge kufanya marekebisho ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kwa kuwa imepitwa na wakati na hivyo haiakisi matakwa ya wakati uliopo, kwani imetoa idhini ya watoto kuolewa wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Miongoni mwa vifungu vinavyolalamikiwa katika sheria hiyo ya mwaka 1971 ni vifungu viwili ambavyo ni kifungu cha 13 na kifungu cha 17 vinavyobagua na kutoa upendeleo wa umri wa ndoa unaostahili kati ya wasichana na wavulana. Baadhi ya wabunge ambao ni wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria wakishiriki katika majadiliano kati yao na baadhi ya wadau wanaopinga ndoa za utotoni wanaunganishwa na taasisi za Msichana INITIATIVE wanaeleza kuwa upo umuhimu wa kufanya marekebisho katika vifungu hivyo. Kutokea Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Kwa hivyo tuone na tubadilike, tumpe mtoto nafasi mpaka afike umri wa kujiweza kujitambua, kuweza kujiamulia kwamba yeye anataka kuolewa au hapana. Kwa sababu mimi mwenyewe hivi unavyoniona, kama ningeendekeza hiyo mvuto wangu wa biology, basi ningekuwa nishaolewa zamani gani, nisingeweza kufika popote. Lakini iko haja na wazazi pia ku stand firm. Hata yule anayesema anataka kuolewa, tukiweka umri fulani atakuwa wakati huo pengine kishajitambua.
Hiyo hata sisi basi hebu tuende mbele zaidi, tuone namna gani tunaweka vitu kama hivi kwenye sheria zile kubwa kabisa ambazo zitaondoa ile mianya ambayo watu wengi wanapenda kujificha kwenye ili kuendeleza vitendo hivi, kwa sababu hasara zake ni kubwa kwenye jamii yetu. Hasara ni kubwa, watoto wanakufa, watoto wanashindwa kutimiza ndoto zao.
Bado tunaishi katika zama ambazo zina changamoto kubwa katika maendeleo na ustawi hasa ya mtoto wa kike. Na mimi nasema kwamba proposal ya sheria kama mahakama ilivyokuwa imeliagiza bunge kutekeleza kutunga sheria, na tusipotunga sisi bunge, ina maana kwamba kimsingi mahakama ile itakuwa ndio judicial precedent, itakuwa inatumika, ndio itakuwa ni case law, kwa maana kwamba itakuwa ndio sheria inatumiwa na mahakama katika kufanya ruling.
Sheria hii haisemi mtoto wa kike peke yake. Hata hiyo ya mwaka 71 haisemi mtoto wa kike peke yake, inasema umri wa kijana kuoa au kuolewa ni miaka 18. Kwa hiyo na mtoto wa kiume pia anakuwa protected na hii sheria.
Tumekuwa tukijadili muda mrefu kuhusiana na kufanya marekebisho hii sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Lakini mpaka sasa hivi tunavyokwenda, japokuwa haijafika mezani kwetu bado kwenye kamati, lakini mwelekeo uko mzuri wa wadau mbalimbali kukubaliana na marekebisho ya sheria hii.
Kwa hiyo tunajua kamati hii ni muhimu kwenye mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo kama wadau tumekuja kuongea nao ili waweze kurekebisha vifungu hivi vya 13 na 17 vinavyoruhusu mtoto wa kike kuolewa kuanzia umri wa miaka 14 na kuweka umri wa usawa kuwa miaka 18 kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume kama ambavyo mahakama ilikuwa imeelekeza.